Mikwaju itiapo giza na kivuli, katika nchi ya Beersheba ya zamani, alitembea Ibrahimu asubuhi, na maumivu na huzuni ni rohoni, kwa kuwa aliitwa na Mwenyezi Mungu kutii amri yake bila nunguniko, na hapo akaomboleza, E Bwanangu, wataka nitakutolea mwana wangu. Sauti ya Bwanake alifahamu, mtwae sasa mwana wako wa pekee, ukamtoe mwana juu ya madhabahu, kafara ya thamani ukanitolea. Na moyo wake ukamtulia sana, akitukuza Mungu na kutumaini ya kwamba yeye atamfufua mwana. Alimjua yeye aliyemwamini. Akaamka Ibrahimu alfajiri, akatandika punda, akatwaa kuni pamoja na mwanawe, tena kasafiri, na roho yake ikalia kwa huzuni. Mwana Isaka aliyemfurahia, kipeo cha furaha ya uzee wake, matumaini yake yote ya dunia, kafara atakayotoa kwa Bwanake. Katika njia ya mlima wa Moria, mtoto akamsaili baba yake, tazama moto uko, kuni ziko pia, kondoo mume kwa kafara yuko wapi? Na Ibrahimu akajibu kwa imani isiyoona shaka wala kuzania, kondoo mume kwa kafara ya shukrani, ninasadiki Mungu atajipatia. Je, awezaje Ibrahimu kusahau wakati huo wa uchungu na huzuni, na jinsi akajenga huko madhabahu, na tena akamweka mwana juu ya kuni, akakitwaa kisu amchinje mwana. Alafu aliposikia neno tamu, usifanyie neno sasa kwa kijana, najua wanipenda sana Ibrahimu.
Akainua macho yake kwa haraka, tazama dume la kondoo nyuma yake, aliyenaswa pembe zake kwa kichaka, akamtoa akomboe mwana wake. Na malaika akamwita akanena, umenitii nami nitakubariki, na kwa uzao wako mataifa tena wabarikiwa, kwani umenisadiki. Machozi yamekuwa mengi tangu hapo, Wakristo wamekamilika kwa jaribu, na mlimani mwa Moria wazikapo matumaini ya upendo na nasibu. Lakini juu ya mlima wa kafara, Mwenyezi Mungu abariki watu wake, awajulisha nguvu zake na ishara, awajaliza roho ya ahadi yake.
Mikwaju itiapo giza na kivuli, katika nchi ya Beersheba ya zamani, alitembea Ibrahimu asubuhi, na maumivu na huzuni ni rohoni, kwa kuwa aliitwa na Mwenyezi Mungu kutii amri yake bila nunguniko. Na hapo akaomboleza, e Bwanangu, wataka nitakutolea mwana wangu. Sauti ya Bwanake alifahamu, mtwae sasa mwana wako wa pekee, ukamtoe mwana juu ya madhabahu, kafara ya thamani ukanitolea. Na moyo wake ukamtulia sana, akitukuza Mungu na kutumaini ya kuwa yeye atamfufua mwana. Alimjua yeye aliyemwamini. Akaamka Ibrahimu alfajiri, akatandika punda, akatwaa kuni pamoja na mwanawe, tena kasafiri, na roho yake ikalia kwa huzuni. Mwanawe Isaka aliyemfurahia, kipeo cha furaha ya uzee wake, matumaini yake yote ya dunia, kafara atakayotoa kwa Bwanake. Katika njia ya mlima wa Moria, mtoto Akamsaili baba yake, tazama moto uko, kuni ziko pia, kondoo mume wa kafara yuko wapi? Na Ibrahimu akajibu kwa imani isiyoona shaka wala kudhania, kondoo mume kwa kafara ya shukrani, ninasadiki Mungu atajipatia. Je, awezaje Ibrahimu kusahau wakati huo wa uchungu na huzuni, na jinsi akajenga huko madhabahu, na tena akamweka mwana juu ya kuni, akakitwaa kisu amchinje mwana. Halafu aliposikia neno tamu, usifanyie neno sasa kwa kijana, najua wanipenda sana Ibrahimu. Akainua macho yake kwa haraka, tazama dume ya kondoo nyuma yake, aliyenaswa pembe zake kwa kichaka, akamtoa akomboe mwana wake. Na malaika akamwita akanena, umenitii nami nitakubariki, na kwa uzao wako mataifa tena wabarikiwa, kwani umenisadiki. Machozi yamekuwa mengi tangu hapo, Wakristo wamekamilika kwa jaribu, na mlimani mwa Moria wazikapo, matumaini yao pendo na nasibu. Lakini juu ya mulima wa kafara, Mwenyezi Mungu abariki watu wake, awajulisha nguvu zake na ishara, awajaliza roho ya ahadi